Kanisa la Mungu, haleluya. Karibu tusikie neno la Mungu litakalotuongoza katika tafakari kutoka kitabu cha Zaburi ya 98 mstari ni wa 5 hata ule wa 9. Zaburi ya 98 mstari wa 5 hata ule wa 9, na neno la Mungu linasema: Mwimbieni Bwana zaburi kwa kinubi, kwa kinubi na sauti ya zaburi, kwa panda na sauti ya baragumu. Shangilieni mbele za mfalme Bwana. Bahari na ivume na vyote viijazavyo, ulimwengu nao wakao ndani yake. Mito na ipige makofi, milima na iimbe pamoja kwa furaha mbele za Bwana, kwa maana anakuja aihukumu nchi. Atauhukumu ulimwengu kwa haki na mataifa kwa adili. Na tuombe. Baba yetu na Mungu wetu, Mungu wa Bwana wetu Yesu Kristo, kwa unyenyekevu tumefika mahali hapa kwa ajili ya kuzungumza pamoja nawe. Twakusihi Bwana, kwa njia ya malaika zako uzungumze na kila mmoja wetu aliyefika mahali hapa. Anatamani akutane nawe, akutane na uso wako, anatamani uguse haja ya moyo wake. Kwa njia ya uimbaji utuelekeze na utufundishe, ili kupitia uimbaji wetu tuweze kubarikiwa nawe, tuweze kukurudishia sifa, heshima na tukuzo katika Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, twaomba tukiamini, amen. Kanisa tuketi. Ndugu zangu wapendwa, leo hii ikiwa ni sikukuu ya kwaya kuu, somo la wiki ama kichwa cha wiki kinachotuongoza kinasema mwimbieni Bwana wimbo mpya. Kwa utaratibu wetu leo ni siku ya kumwimbia Bwana wimbo mpya, yaani Cantate Domino. Na neno kuu la wiki linasema njooni tumwimbie Bwana. Mgeukie jirani yako na umwambie njooni tumwimbie Bwana. Huu ni mwaliko unaotolewa kwa kila mmoja wetu, kwamba tunaalikwa kumwimbia Bwana Mungu wetu. Nabii Isaya kwenye sura ya 42, nitasoma kwa haraka. Nabii Isaya sura ya 42 anaeleza sababu za mwaliko huu kuanzia ule mstari wa 8 unasema, mimi ni Bwana, ndilo jina langu, na utukufu wangu sitampa mwingine, wala sitawapa sanamu sifa zangu. Tazama, mambo ya kwanza yamekuwa, nami nayahubiri mambo mapya kabla hayajatokea, na wapasheni habari zake. Na mstari wa 10 anasema, mwimbieni Bwana wimbo mpya, na sifa zake tokea mwisho wa dunia, ninyi mshukao baharini na vyote vilivyomo. Ukisoma kuanzia ile mistari ya awali, anaeleza ni kwa nini tunaalikwa kumwimbia Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Kile kifungu cha 5 nyuma anasema, Mungu Bwana anena naye aliyeziumba mbingu na kuzitenda, yeye aliyeitandaza nchi na mazao yake, yeye awapaye pumzi watu walio juu yake, yeye awapaye roho watu waendao ndani yake. Mimi Bwana nimekuita katika haki, nami nitakushika mkono, nitakulinda na kukutoa uwe agano la watu Na nuru ya mataifa. Anaeleza ni kwa nini tunaalikwa kumwimbia Bwana, kwa sababu Mungu anatenda yasiyo ya kawaida katika maisha yetu. Mungu anatulinda, Mungu anatujali, Mungu anatuvusha, anatushika kwa mkono wa kuume wa haki yake. Na anaendelea mahali pengine anasema anawaponya wagonjwa, vipofu wanapata kuona, viwete wanapata uponyaji kutoka kwa Mungu, viziwi na kila mmoja mwenye tatizo lolote kwa Mungu inawezekana. Bwana Yesu asifiwe. Ndio maana tunaimba tunasema yote yawezekana kwa imani, kwa sababu ukiwa na imani kwa Mungu kila kitu kinawezekana. Sasa kama anaweza kufanya yaliyoshindikana kwa mwanadamu, tunaitwa kumuimbia Bwana wimbo mpya. Wimbo mpya haumaanishi wimbo ambao haujawahi kuimbwa, la hasha. Ni wimbo wenye kumtukuza Mungu, ni wimbo wenye kutoa sifa kwa Mungu, ni wimbo wa kumshukuru Mungu kwa matendo makuu anayoyatenda katika maisha ya wanadamu. Kila mmoja wetu kwa namna yake anayo mengi ambayo Mungu anayatenda. Tukisimamishana mahali hapa, kila mmoja ashuhudie namna Mungu ambavyo amemlinda kwa mwezi, kwa mwaka, kwa sababu kila mmoja ana enzi zake, ana wakati wake uliopita. Kuna atakayesimulia miaka 10 iliyopita, miaka 20 iliyopita, miaka 50 iliyopita. Kila mmoja ana ya kwake. Sasa katika hayo leo unaalikwa kumwimbia Bwana wimbo mpya, kumwimbia Bwana kwa sababu anatenda hayo katika maisha yako. Ndio maana mahali pengine katika ibada, wanapojumuika katika ibada, kitabu chetu ule wimbo wa 319 wengine wanaotumia wakati wanaanza ibada, wanaalikana kumsifu Mungu, wanaimba na kusema NJOONI tumsifuni Mungu aliye mwenyezi, Mfalme wa popote mbinguni na dunia. Njooni tumsifu Mungu kwa sababu yeye ndiye mwenyezi, yeye ndiye mfalme mbinguni na wapi? Haleluya. Na ule ubeti wa tatu anasema njooni tumsifuni Mungu aliyetuumba, aliyetupa uzima na wingi wa neema. Shida nyingi zimefanyaje? Zimefukuzwa kwetu na Mungu mwenye rehema. Hata shida nyingi zimefukuzwa. Kwa nini tusimwimbie Bwana? Kwa nini tusimsifu Bwana? Kwa nini tusimshukuru Bwana? Kwa nini tusimshangilie Bwana? Na wakati mwingine inawezekana kuna mambo yanatujia, kuna mambo yanatunyemelea hata pasipo kufahamu, Mungu anayapitisha kwetu bila sisi kufahamu. Kwa jinsi hiyo tunaalikwa kumsifu Bwana. Ndugu zangu, mtunzi wa wimbo huu anajua kwamba yapo mambo mengi ambayo Mungu ameyatenda kwake na mengine yanapita mbali naye, si kwa sababu yeye ni mwema, si kwa sababu yeye ni mwaminifu kwa Mungu, si kwa sababu yeye ni mkamilifu, la hasha, ni kwa sababu ya rehema na neema za Mungu zinazoendelea kuwa juu yetu. Inawezekana kabisa katika maisha yetu, na wakati mwingine tuna watu walio karibu yetu, lakini mabaya wanayotuwazia, mabaya wanayotunenea, mipango mibaya walionayo juu ya maisha yetu, tukiifahamu tunaweza hata tukapata pressure.
Lakini Mungu anaendelea kutulinda na hayo yote, anaendelea kutusaidia na kutuvusha. Daudi katika Zaburi hii ya 98 anaanza kwenye kile kifungu cha kwanza, anasema, mwimbieni Bwana wimbo mpya, kwa maana ametenda mambo ya ajabu. Mkono wa kuume wake mwenyewe, mkono wake mtakatifu umemtendea wokovu. Imbeni kwa sababu Mungu ametenda mambo ya ajabu. Kwa sababu hayo yametendeka kwetu. Na ule mstari wa tatu anasema, amezikumbuka rehema zake na uaminifu wake kwa nyumba ya Israeli. Miisho yote ya dunia imeuona wokovu wa Mungu wetu. Kifungu cha 4, kwa sababu hayo tayari yametokea. Kifungu cha 4 anasema, mshangilieni Bwana nchi yote, inueni sauti tena, imbeni kwa furaha, imbeni zaburi. Ukikutana na mtu anaimba, kile anachokiimba kinaashiria ni hali gani iliyopo. Imbeni kwa furaha, imbeni na kumshangilia Mungu kwa sababu yako matendo makuu anayoyatenda katika maisha yetu. Sasa wakati mwingine utashangaa mwimbaji anaimba kwenye kwaya amenuna, unajiuliza huyu kweli anajua Mungu anayemwimbia? Tumeimba kwaya ya pamoja ya leo ya usharika, haya e moyo wangu imba kwa furaha. Sasa mtu anaimba imba kwa furaha. Furaha gani hiyo unayomwimbia Mungu? Na wakati asubuhi ulipoulizwa na jirani yako umeamkaje, ukasema nimeamka salama. Kwani kuamka salama ni kwa uweza wako? Kuamka salama ni kwa nguvu zako? Kuamka salama ni kwa sababu wewe ni mwaminifu mbele za Bwana? Hapana. Imba kwa furaha, kwa sababu hata kuamka leo si kwa uwezo wako. Kuna waliolala salama jana, leo hawakuamka. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ile hali ya mtu ya kuimba inatoka ndani ya moyo wake. Sasa profesa nitagombana naye leo nikisema ukifeel. Sasa ukihisi, nafikiri nimepatia, ukihisi kwamba kuna hali fulani ndani ya moyo wako inakusukuma kumshukuru Mungu, kuna jambo la furaha. Ndio maana ukifika msibani ukakuta mtu anaimba kwa furaha, wakati mwingine unaweza kumshangilia, kwa sababu ni muda wa huzuni. Kwa hiyo hata wimbo wenyewe unapoimbwa unaendana na hali. Kama ni furaha, mtu anaimba kwa furaha. Kama ni wimbo wa huzuni, msalabani Yesu alipigiliwa, utakuta ni katika hali fulani ya kunyenyekea, hali ya kutafakari, hali ya kujuta, hali yani, kila wimbo una hali yake. Bwana Yesu asifiwe. Tuna mifano mingi katika Biblia inayoonyesha watu waliimba na kwa njia ya uimbaji mambo mengi yalifanyika. Kitabu cha Kutoka ile sura ya 15. Kutoka ile sura ya 15 mstari wa kwanza unasema, ndipo Musa na wana wa Israeli wakamwimbia Bwana wimbo huu, wakanena na kusema, nitamwimbia Bwana kwa maana ametukuka sana, farasi na mpanda farasi amewatupa baharini. Baada ya kufika bahari ya Shamu, mbele yao wanaona kifo kwa maana ya bahari, nyuma yao jeshi kubwa la Farao linawafuata lipate kuangamiza. Mungu anamwambia Musa, gawanya maji kwa fimbo. Baada ya kuwavusha wana wa Israeli na jeshi linaangamia pale baharini, ndipo wakiwa ng'ambo ya pili wanaona muujiza aliyoutenda Mungu. Musa na wana wa Israeli wanaimba wimbo wa kumsifu, asante Jehova, kwa sababu tuliona kifo mbele yetu, lakini kwa uwezo wako tumevuka salama. Kwa uwezo wako tuko ng'ambo. Kwa uwezo wako Misri, Farao na jeshi lake hawapo tena, hatuwaoni tena. Mungu anawasaidia. Kitabu cha Waamuzi ile sura ya 5 Anasema habari za Debora kuimba wimbo yeye pamoja na Baraka. Debora akiwa ni mwamuzi wa Israeli na Baraka akiwa ni kiongozi wa jeshi la Israeli. Baada ya kwenda vitani wakapigana na kushinda, wanaporudi, kwa sababu wana ushindi ndani yao, wanaimba wimbo wa ushindi, wanamwimbia Mungu, wanamtukuza, wanamsifu. Asante Jehova kwa sababu umetupigania vitani. Bwana Yesu asifiwe. Ni mara ngapi wewe Mungu amekupigania katika vita? Ni mara ngapi amekusaidia? Ni mara ngapi amekuvusha? Kitabu cha kwanza cha Samueli ile sura ya 2 anaeleza habari ya kuimba wimbo kwa mtu anayeitwa Hana. Aliimba wimbo wa sifa kwa Mungu baada ya kukosa mtoto kwa muda, Mungu anampatia mtoto. Kitendo cha kupata mtoto na kuitwa mama, akapakata kitoto kichanga mikononi mwake, anaimba wimbo mpya, anamwambia Jehova ushukuriwe kwa sababu na mimi nimeitwa mzazi. Ni wangapi hapa wameimba wimbo mpya baada ya kupakata watoto mikononi mwao? Kwa sababu ni wengi wanatamani kupata watoto, lakini sio wote wanaojaliwa. Mwingine anatamani apate mmoja, lakini mwingine amefikia mahali akasema Mungu inatosha, hii idadi nimetosheka nayo. Sasa hata hiyo hali ikusukume kuwa na sababu ya kumwimbia Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Matendo ya Mitume ile sura ya 16, tunaenda kwa haraka haraka kidogo. Matendo ya Mitume sura ya 16, nitasoma kuanzia kifungu cha 25, kinasema: lakini panapo usiku wa manane, Paulo na Sila walikuwa wakimwomba Mungu na kumwimbia nyimbo za kumsifu, na wafungwa wengine walikuwa wakisikiliza. Ghafla pakawa tetemeko kuu la nchi, hata misingi ya gereza ikatikisika, na mara hiyo milango ikafunguka, vifungo vya wote vikalegezwa. Haleluya kanisa. Paulo na Sila wakiwa gerezani, kwa njia ya kuimba milango ikafunguka, wakawa huru. Wale walinzi wakashangaa, wakifikiri hawa watu kuna namna fulani imefanyika, labda wametoroka. Wanawaambia hapana, msiogope, tupo mahali hapa kwa njia ya uimbaji. Ndugu yangu, na kuhakikishia vifungo vyako vinaweza vikafunguka, milango yako inaweza ikafunguka, yaliyoshindikana yanaweza yakawezekana kwa njia tu ya uimbaji. Luka 2:46, Mariamu mama yake Yesu anaimba wimbo wa kumsifu Mungu kwa sababu alimfanya kuwa mama wa Mwokozi wetu Yesu Kristo, tena kwa muujiza, pasipo kulala na mwanamume yeyote, anakuwa mjamzito, anabeba mimba, anamzaa Masihi ambaye ni Yesu Kristo. Mariamu anamwimbia Mungu kwa kumfanya mama wa Mwokozi. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu zangu wapendwa katika Bwana, leo hii kwaya kuu ikiwa inaadhimisha miaka 36, na nikiwatazama wengi hapa, kwaya kuu walio wengi na wazidi umri, yaani kwaya kuu ina umri mkubwa zaidi ya wengi walioko hapa. Yaani kabla haujazaliwa kwaya ilikwisha kuwepo. Kwa nini wasimshukuru Mungu? Ndio maana wako leo mahali hapa kwa ajili ya kumwambia Jehova asante, kwa sababu miaka 36 sio haba. Haleluya. Na leo tumesikia kutoka kwa katibu, anasema sijui ni sahihi, anasema bandika bandua, wiki ijayo ndio wanaita bandika bandua, eh? Nafikiri niko sahihi kabisa. Kwa hiyo tunabandika na kubandua. Leo tunabandika kwaya kuu, na wiki ijayo tusijui kama hawa ndio wanabanduliwa sijui, lakini ni bandika bandua. Kwa hiyo ndugu zangu, tuungane na wapendwa wetu wa kwaya kuu kumshukuru Mungu kwa matendo makuu. Kwa kipindi cha miaka 36 wamepita katika mapito mengi, lakini Mungu ameendelea kuwaimarisha, ameendelea kuwavusha. Tumeona kwaya nyingi Zikianzishwa baada ya miezi zinavunjika, baada ya mwaka mmoja hazipo tena. Bahati nzuri nina uzoefu wa kwaya maeneo mengi, nimeimba tangu ninasoma chekechea. Hivi ndo awali kindergarten. Profesa Samani, chekechea. Nimeona baada ya mwaka kwaya haipo, unasikia kwaya ilikuwepo sasa haipo. Hawa miaka 36 bado wanaendelea kudumu ndani ya Kristo, wanaendelea kuongezeka na wanaendelea kuimba vizuri, wanaendelea kumtukuza Kristo, na sasa wamefikia hatua wanaanza kuwaza hata kwenda Marekani. Kila jambo linawezekana, na Mungu abariki huo mpango wenu na msinisahau. Bwana Yesu asifiwe. Ndugu yangu mpendwa, kuna watu wengi wanajitetea kwamba hawana sauti nzuri za kuimba. Si swala la sauti, kwa sababu Mungu hatazami sauti yako, anatazama nia ya ndani. Kwa nini unaenda mbele zake kwa ajili ya kumwimbia kwa sauti ulionayo? Kwa sababu usipoimba wewe, mawe yatafanya nini? Yataimba. Kwa hiyo inawezekana ukakataa kuimba, lakini nikuhakikishie hakuna anayeweza kuishi bila kuimba, hayupo. Isipokuwa tunafikiri kuimba ni ile kwamba umeingia kwenye kwaya maalum. Hapana. Kuna watu wanaimba wakiwa safarini, ndani ya moyo wake anaendelea kumtukuza Mungu taratibu taratibu. Na wengine wamekuwa waimbaji pasipo hata kufahamu. Anapoona jambo lolote linataka kutokea lilo baya, ndipo anakumbuka hata kumwambia Mungu asante, na huo ni wimbo. Bwana Yesu asifiwe. Oh Jehova, Yesu wangu, labda ni ajali inataka kutokea. Kitendo cha kumkumbuka Mungu ni kwamba unarudisha sifa na heshima. Kuna watu wanaimba wakiwa mashambani, anaendelea na kazi zake za shamba, lakini huku anaendelea kumwimbia Mungu. Na mwingine asipoimba hata shamba hainogi. Mwingine ataimba akiwa sokoni, mwingine ataimba akiwa kwenye biashara, mwingine ataimba akiwa jikoni. Yaani anapoimba ule wimbo akiwa jikoni, ghafla anashtukia chakula kimeiva pasipo kufahamu. Mwingine anaimba akiwa bafuni, yani akiwa bafuni anaoga pasipo kuimba, ni kana kwamba yani mambo hayaendi kule bafuni. Kwa hiyo utamkuta bafuni anaoga, lakini anafanya nini? Na hao si wapo jamani? Kila akiingia bafuni utamsikia tu anaimba. Sasa nyimbo zetu ni za namna gani? Tujiulize tu hilo swali. Nyimbo tunazoimba ni za kumtukuza shetani ama kumtukuza Mungu? Kwa njia ya uimbaji, ndugu zangu wapendwa, kuna mambo mengi kama nilivyosema hapo awali kwamba yanatokea. Kwa njia ya uimbaji tunakumbushwa kwamba Yesu alitutoa mbali. Yesu alitufia pale msalabani. Tunakumbuka pale tunapoimba, kale nilitembea nikilemewa dhambi, nilikosa msaada kuniponya mate. Usifiwe, usifiwe msala, ulisifiwe. Oh, linalo linalo zidi yote, asifiwe Mwokozi. Alilipa deni zangu kwa gharama ya mauti, msamaha, msamaha wa dhambi niliupata Kalvari. Kwa njia ya uimbaji unakumbushwa Yesu amekutoa wapi. Unakumbushwa kwa njia ya uimbaji kwamba Yesu amekufia msalabani. Kwa njia ya uimbaji tunajifunza kwamba hata katika nyakati ngumu yeye hawezi kutuacha. Haleluya. Uninyunyizia maji wakati wa ukame, Huachi ninyauke, oh, na kupenda. Hata wakati wa ukame hawezi kukuacha, anaendelea kukunyunyizia maji, anaendelea kukulinda, anaendelea kukutunza, anaendelea kukusaidia, anaendelea kukuvusha, anaendelea kukupigania. Haleluya kanisa. Kwa njia ya uimbaji tunafarijiwa. Moyo wangu usilie tena, moyo wangu usifadhaike, ninaye Mungu, Mungu mkuu sana, ninaye Mungu muweza wa yote, aingia rohoni mwangu, anipa kutulia, anambia ewe mwanangu usilielie, usilielie tena mwanangu, ninaendelea kukutunza. Usifadhaike, usipate tabu, niko kwa ajili yako. Haleluya. Kwa njia ya uimbaji tunakumbushwa kuacha mambo ya dunia na kupigania uzima. Haleluya. Acha mambo ya dunia ya kuhangaisha, iko mali, iko mali ya uzima unaitiwa. Hiyo mali, hiyo mali, hiyo ni uzima utapewa na Bwana. Njoo upesi, njoo upesi, njoo upesi, fika kwa Bwana Yesu. Ndugu yangu mpendwa, kwa njia ya uimbaji unaagizwa leo na Kristo kuendelea kumhubiri neno lake, karibu kwake, kwa sababu kwake kuna uzima, kwake kuna umoja. Kwa njia ya uimbaji tunakumbushwa kupendana. Haleluya. Na Mungu ndiye aliyetupenda kwanza. Mungu ni pendo, apenda watu. Mungu ni pendo, anipenda. Ndugu sikilizeni furaha yangu. Mungu ni pendo, apenda watu. Oh, haleluya. Mungu ni pendo, apenda watu. Mungu ni pendo, anipenda. Kwa njia ya uimbaji tunafanya sala kwa Mungu. Kwa njia ya uimbaji tunafanya toba. Kwa njia ya uimbaji tunapatanishwa na Mungu. Nami leo mpendwa, na kuombea Mungu akutangulie katika yote, akuwezeshe, akukingie shida na hatari zote, akuvushe uendelee kuwa salama katika masomo, katika biashara, katika kazi, katika kulima, katika kufuga, katika yote uyafanyayo, uendelee kung'aa ndani ya Yesu Kristo, uzidi kumtukuza Mungu tangu sasa na hata milele. Amen. Unificha, unificha, adui hatanipata. Unificha, unificha mkononi mwake. Baba yetu na Mungu wetu, twakuomba uendelee kutuficha mbawani mwako, Twakuomba uendelee kututunza, twakuomba uendelee kusikia sauti zetu, twakuomba uendelee kujifunua kwetu, twakuomba uendelee kututunza, twakuomba uendelee kuwa pamoja nasi, twakuomba uendelee kutubariki, twakuomba uendelee kutuinua, twakuomba uendelee kutusaidia, kwa sababu wewe ndiwe Mungu, hapana mwingine. Tunaamini kwako tunaendelea kuwa salama na tunaendelea kuwa salama mikononi mwako. Asante kwa sababu kila mmoja wetu ataendelea kubarikiwa kwa njia ya uimbaji wake, na kwa njia ya uimbaji wake utaendelea kumpokea, utaendelea kusikia haja ya moyo wake. Asante kwa sababu Bwana hautatuacha, katika Yesu Kristo aliye Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Na kanisa tuseme amen.